Mwenyekiti leo katukosea na meza kuu walipaswa watushirikishe kwa 100% kwamba leo mkutano mkuu ni wa kwenu. Unaelewa? Tumewaletea ajenda zenu, mmeziona ndio? Mnakubaliana nazo? Jibu ni ndio au hapana. Ikiwa ndio, tukubali kwa ajili ya maslahi ya Simba. Ikiwa ni hapana, tuseme hapana kwa maslahi ya nini? Ya Simba.
Kwa hata hii bajeti mpya ambayo imepitishwa hapa, ambayo imesomwa hapa, bajeti ambayo imesomwa hapa unaizungumziaje?
Ipi? Wewe wapi? Bajeti gani babu? Hakuna bajeti ambayo tumepitisha sisi.
Na imesomwa Mo Dewji ametia bilioni 4 katika bajeti ya msimu huu.
Lakini imesomwa hapa, kila mtu ameiona bajeti hapa.
Tumeona wapo, umeonyeshwa, umesomewa makaratasi. Wewe umesomewa mtu kama mimi. Okay, soma hapo. Soma hapo.
Wapi?
Soma hapo hapo. Soma kimoyomoyo. Mimi nakusomea kwa sauti. Wewe soma kimoyomoyo. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 12, majira ya saa 7 mchana. Mama yangu kipenzi amenipatia zawadi ya viatu pamoja na suruali tatu ili niweze kuzitumia kwa ajili ya sikukuu, msimu wa sikukuu ujao. Ni sahihi nilichokisoma?
Sasa hii. Kwa hiyo ina maana bajeti iliyosomwa leo sio sahihi.
Ni bajeti gani? Sisi hatuijui, hatujaipitisha. Kapitisha nani? Nikuuliza swali, kuna mwanachama kaulizwa mmeipitisha bajeti? Aliulizwa nani? Hamna aliyeulizwa. Kwa mfano, nitoe mfano, kuna hela za mengineyo milioni 300. Wewe unajua mengineyo ni nini?
Mengineyo huwa hayakuwepo, hayapo kwenye ajenda. Mengineyo ni yale ambayo mnakuja nayo.
Yaani kuna bajeti ya hii ya leo nimesikia bajeti yao wanasema kuna fedha za mengineyo ambazo wametenga milioni 100 ngapi? Bajeti ya msimu uliopita walitumia milioni 300. Wewe mengineyo ni nini maana yake?
Mengineyo ambayo yatojiri ambayo hayapo kwenye plan.
Yanayojitokeza emergency
Mbele.
Kama nini?
labda pengine.
Chochote.
Emergency.
Ndio milioni 300.
Lakini Dr.
Mwaka mzima ikajitokeza.
Mo, tumesikia pale Mo Dewji ametoa bilioni 4, amechangia mchango wake kwenye Simba na imethibitishwa kwamba ameshatoa.
Brother,
Unazungumzaje nguvu ya Mo Dewji na mlifurahi baada ya kusikia bilioni 4 ya Mo Dewji akishatoa?
Mo Dewji hajaanza kutoa hela leo. Katoa hela Simba from way back. Man, from way back. Sio leo. Na sisi hatukoshe juu ya hilo. We have no doubt about that. Tunazungumzia general budget ya klabu ya Simba. Ni nani wa kututhibitishia kwamba haya yanazungumzwa ni sahihi? Kwanza hakuna. Selemani Kahumbu ni mwaka wa 6 anakuja kutusomea makaratasi aliyoandika yeye na watu wake. Hakuna financial audited statement company ambayo ni kampuni rasmi iliyotambulika kisheria ya uhasibu, iwe ya kiserikali au sio ya kiserikali, understand me,
Lakini ameweka pale wazi. Wamesema mtu wa auditor amejiuzuru.
listen to, yuko wapi?
Auditor amejiuzuru.
Mimi sijawahi kumwona mwaka wa 6 anahudhuria mkutano mkuu. Hakuna kampuni ya audit ambayo inakuja kuaudit haya mapato matumizi. Wewe utaaminije ni kweli? Kama ya nani yanapikwa, wewe utaaminije? Na nani wa kuhoji? Ni sisi wanachama mkutano mkuu.
Nadhani nini kifanyike sasa uweze kuamini?
Kama hatupati nafasi ya kuhoji, tukahoji wapi wewe? Mkutano mkuu wenyewe ni mara moja kwa mwaka. Leo haipasa watuletee tuweze kuhoji ba tu ba. Hela za usajili bilioni 6, ni kweli bilioni 6 zimetumika? Hela mishahara bilioni 10, ni kweli bilioni 10?
Hela za kufanya mikataba.
Watu hela za mkataba bilioni kadhaa, ni kweli? Hawa wanachama wa Tabora, wa Kigoma, wa Mwanza, waliotoka sehemu mbalimbali walipaswa waulizwe kwa maswali na wajibiwe politely, kwa upole, sio kwa ukali, kwa sababu hapa we are here for building our club. We are here to develop our club. We are here to assist the construction and development matter of our club, sio kubomoa. Hapo ndio sehemu pekee ya kuulizana maswali magumu ili msimu utakapoendelea huko tusishikane mashati. Understand me? Lakini swala kuniletea mimi kwa nimeisha mkutano sio sahihi. My dear.
Kwa hiyo mkupenda mkutano ulivyofungwa.
Leo sio baba, tumeanza mkutano saa 3:45.
Mmetumia masaa 3 kwenye mkutano.
Tume mawili matatu wapi? Afu wewe muongo wewe. Mimi sitaki watu waongo. Masaa 2 dakika 18 ndio tumetumia sisi hapa. Masaa 3 hapa. Wewe mkutano mkuu general annual meeting kwa klabu ya Simba na mashabiki millions of people all over the world.
Ina maana mkutano uliofanyika wote hamna ulichoridhika hata kimoja.
Wao wameondoka kipi? Nikuulize swali wa maandishi wa habari. Leo mkutano wa Simba umeondoka kipi?
Logo ya Simba rasmi imesajiliwa.
Sisi hatuja hapo kwa ajili ya logo kaka.
Tumekuja hapa kwa ajili ya maendeleo ya klabu ya Simba.
Nini ambacho serikali imethibitisha kwamba haijaipangia Simba, sio Simba tu, vilabu vyovyote kwenye masuala ya katiba yenyewe. Kina Dr. Mo na chama ndio muamue mnataka kwenda kwa staili gani.
Haya, mwanachama gani kaamua leo hapa? Wewe umeamua? Kuna mwanachama kaamua leo kuhusu timu yao? Mwanachama gani ameamua hapa? Hakuna mwanachama amepewa full mandate ya participatory ya kuamua jambo hapa leo.
Nini kifanyike?
Mkutano mwingine uitishwe.
Eh?
Uongozi umetukosea leo.
Ndio.
Yaani uongozi umetukosea leo wanachama. Unaelewa? Kama wamefanya makusudi wanapaswa waseme wamefanya makusudi. Lakini kama wamefanya kwa bahati mbaya, iwe ijulikane bahati mbaya. Lakini leo tafasiri haraka haraka viongozi wetu leo wametukosea, kwa sababu huu mkutano ulikuwa ni mkutano wetu, tuna haki nao wakuja kuhoji kila kitu, kila ajenda, pawepo na kituo ili tujiridhishe hapo ndio tuhamie ajenda nyingine, sio kurukaruka tu pa, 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 kama taarifa habari pa, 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 mkutano umefungwa. Haiwezekani. Hatuwezi kuwa klabu ya design hiyo if you want to grow. Umeelewa?
Mtarange inshallah.